Iwe kwa usafiri ardhini, majini au angani, tutaenda pamoja. Oh yes, twenzetu na GB Puzzle ndani ya BMG Online TV. Hapa tutajionea vivutio vya asili, miradi ya maendeleo na hata maandhari ya kuvutia. Haya sasa, twenzetu.
Barabara ya Nyamwaga hadi Nyamongo wilayani Tarime kuelekea Mugumu wilayani Serengeti ni kiungo muhimu baina ya wilaya hizo mbili ambazo zinapatikana mkoani Mara. Barabara hii iko kwenye hatua za ujenzi kwa kiwango cha lami, ambapo awamu ya kwanza imeanzia eneo la Mogabiri Nyamwaga hadi Nyamongo kilomita 25 na baadaye Nyamongo Kuinogo hadi Mugumu urefu wa kilomita 61. Pia kipande hiki cha lami nyepesi ambacho unakitazama sasa kinaanzia Tarime mjini hadi Mogabiri kilomita 9. Nacho inaelezwa kwamba kitafumuliwa na kujengwa upya. Na kwa ufupi fahamu tu ya kwamba barabara hii ni kiungo muhimu kwa shughuli mbalimbali ikiwemo za usafiri na usafirishaji wa mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya kilimo na hata watalii kuelekea hifadhi ya taifa ya Serengeti. Watalii wanapotokea Nairobi nchini Kenya wanavuka mpaka wa Sirari Isibania, wanaingia Tarime mjini na kuelekea Serengeti hifadhini. Ni rahisi sana kupitia njia hii. Baadaye Serengeti, Arusha na maeneo mengine wanaendelea kuangazia uzuri wa Tanzania. Sasa wana Tarime, hasa wakazi wa Tarime mjini, Rebu, Kibumai, Mugabiri, Kemakorere, Nyamwaga, Nyanungu, Kibaso, Kuinogo, Rongabore na Mugumu wana hamu ya kuona barabara hii ikiboreshwa na ujenzi wake wa kiwango cha lami ukikamilika ili kuwaondolea adha ya usafiri na usafirishaji hasa wakati wa mvua. Sasa wakati naingia Tarime mjini nikafurahi pia kuona ujenzi wa soko jipya la mjini kati unaelekea ukingoni na liko mwishoni kukamilika. Lakini baada ya kufika katika stendi ya mabasi Tarime mjini, aisee, nikaukumbuka ule mpango wa kujenga stendi mpya, maana da hii ya sasa no comment. Nadhani hili basi tutaliangazia wakati mwingine, lakini kwa leo itoshe tu kuonesha hali ya stendi hii jinsi ilivyo, ikizingatiwa wilaya Tarime ina shughuli mbalimbali ambazo zinaliingizia taifa kipato. Kumbuka mgodi mkubwa wa Nyamongo uko wilaya Tarime, mapato ya pale naamini ni makubwa sana. So tunahitaji bwana kuwa na stendi ya kisasa na inayovutia ili kuendana na jitihada hizi za ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Tarime hadi Mugumu Serengeti. Si hayo tu, pia nilitembelea kijijini kwetu, na kama kawaida Tarime ina ardhi iliyobarikiwa na rutuba ambapo mazao ya aina mbalimbali yanastawi, na hivi punde msimu wa mavuno basi unaenda kuanza, ambapo wakulima wanajiandaa na ambapo wakulima watajiandaa na msimu wa pili, maana huku kilimo hufanyika mara mbili kwa mwaka. Msimu wa mvua wa Tanzania ukifika wanalima, msimu wa Kenya ukifika wanalima pia, kwa sababu wilaya hii ya Tarime iko mpakani mwa Tanzania na Kenya. Hii ndiyo sababu ambayo inafanya wanapata misimu miwili ya kilimo kutokana na mvua ambazo zinanyesha katika misimu hiyo miwili, hivyo wanalima. Na hii ni sehemu ndogo tu ya baadhi ya mashamba ambayo ni sehemu ya familia. Anyway, nikutakia utazamaji mwema na endelea kuwa karibu na BMG Online TV. Mimi naitwa GB Puzzle. Safari ya kuimulika japo kwa ufupi hapa Tarime nimeimaliza hivi, narejea Mwanza kuendeleza gurudumu jingine. Tukutane wakati mwingine.
Kwamba kutoka
Kutoka kule nilimwambia Zakaria kutoka ninafuata bati.
BMG pamoja daima.